Karibu.
Nishakaribia madam. Nishakaribia. Kwema eh?
Kwema.
Nishakaribia na nashukuru, au naweza nikakupa hongera kwa hiki ulichokitengeneza. Sababu kweli wafanyakazi wako ni watu wakarimu sana, sababu tangu nimepokelewa kule getini hapa reception mpaka kuingia huku ni watu fulani wakarimu sana, wacheshi, yani naonekana hapo makini na kazi yao.
Mm.
Nimeipenda sana hiyo.
Unaitwa Mr. nani?
Mimi naitwa Mr. Joseph Salongo, mjukuu wa Eddie Beton,
Ah.
Ngaweje na Mpwiji, uzao wa tatu.
Sasa nimekuita hapa,
Mm.
nataka uwe mshauri wangu, mshauri wa ofisi, kampuni. Unajua huwa unanishauri shauri kuhusu masuala ya kazi, kazi zinaendaje, kuandika spichi.
Sawa sawa sawa.
Unajua kichwa kina mambo mengi sana, yani siwezi kuweka mambo yote kichwani. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwa nasahau, napitiwa. Kwa hiyo nimekuita ili uwe mshauri wangu.
Ah, ah, ah.
E,
Sawa sawa. Ujue madam, hicho kitu ulichokifanya ni kitu bomba sana, kwa sababu ujue bwana, wanakuambia kidole kimoja hakivunji nini, hakivunji chawa.
okay. Oh,
Kwa sababu mtu ukiwa unasema mambo yote uyafanye mwenyewe, kuna vitu vingine haviwezi vikaenda sawa.
ni kweli.
Kuna muda unajikuta kama unachanganyikiwa fulani hivi.
Ya.
Mm. Na tangu nimefika hapa nimeona kuna kazi nyingi, naziona kazi ni nyingi mno.
Yaani kazi nyingi mpaka zinanichanganya kichwa yani.
Mm. Pole sana, nakupa pole sana. Na unajua bwana, siku hizi wanawake ni mnajituma. Wanawake mnachapa kazi bwana. Huu utawala wa mama hawamwezi na nyie mkakaa nyuma nyuma.
Mm. Eh, ni kweli kabisa.
Basi kuhusu hilo swala bwana, mimi naweza nikakwambia ondoa shaka. Ondoa shaka kuhusu tu ushauri hapa umempata. Na hii kazi sijaanza kuifanya hapa tu.
Eh,
Hii kazi mimi nimeanza kufanya muda, I think tangia 2012.
ah, kitambo.
Yeah, 2012 mimi nilikuwa mshauri wa mwalimu mkuu shuleni.
Oh.
Ndo nilikuwa na shauri pale endapo watakuja labda wageni nini, umeona bwana, kuanzia zile morning speech zile, umeelewa, kwenye debate zile, nilikuwaga natumika mimi.
Mm. Eh, ndio. Okay.
Kwa sababu gani? Mimi najua lugha kama tano. Najua mimi Kisandawe, najua Kizungu, umeona bwana, najua Kimarekani, umeona bwana, najua USA, yani najua lugha tofauti tofauti na pamoja na Kihaya, umeona bwana, na Kiswahili hapa kimelala. Yaani kitu ambacho kwenye ushauri au kwenye kuweka mambo sawa, kwa sababu ushauri unaanzaga mtu anapokuja na jambo lake.
Mm.
Ehe, unaliangalia jambo lenyewe, baadaye ndo unajua unaongeza nini. Umesoma eh? Mm.
Ndio.
Ah, mimi kazi nimeanza muda sana. Kuna kipindi nilikuwa mshauri wa huyo msanii nani huyo anatoka Morogoro 20%. Mimi ndo nilikuwaga mshauri wake mpaka kipindi kile kapokea zile tuzo 10.
Ah, eh,
Mimi kipindi kile ndo nilikuwa mshauri wake. Nimemshauri sana, nilikuwa namrekebisha kwenye njia hizi, pita huku, pita huku. Muona bwana, jamii sasa hivi nataka hiki, fanya hiki. Ila baada ya mkanganyiko na nini, sijajua sasa hivi anaendeleaje. Mimi bwana, ki experience madam, ondoa shaka. Yaani ondoa shaka kabisa, kwa sababu hata hawa kina Babu Tale wakina nani wote bwana nini bwana. Hata huyu nani naibu waziri Mwana FA, mwana falsafa, nimekaa naye sana, nimekaa naye sana na nilikuwa mtu wake wa karibu katika kumpa mawazo na nini.
eh,
Unajua mimi ndo nilomwambia ingia kwenye siasa. Mwambia kabisa ingia kwenye siasa. Huo ni ushauri mkubwa ambao paka leo huwaga ananishukuru. Kaambia achana na haya mambo ya hip hop kwa sababu wewe ushakuwa legend. Ushafanya sana hivi vitu. Switch. Sababu ukiangalia hata muonekano wako, ukiangalia nini umekaa kama kibaba baba kama kimheshimiwa. Ingia huku.
So tena uanze kufanya yoyo alafu muda unaenda inakuwa vitu fulani. Na ni kweli kafuata ushauri yule pale katoboa. Kwa hiyo ukijaribu kuchunguza baadhi ya watu waliofanikiwa ni mimi ndo ambaye nimewashauri. Umeona? Kwa hiyo ondoa shaka kwenye hilo. Na kwa jinsi nilivyoona mazingira na maudhui na kila kitu hapa ofisini, ofisi yako, hii kazi haiwezi kunishinda.
Yes.
Haiwezi kunishinda kabisa. Kabisa. Ni madam nani?
Madam Emi.
Madam Amy. Hiyo ondoa shaka kabisa. Hapo ni swala la wewe tu kwenye mambo ya nanilii inakuwa vipi kwa sababu hilo ndo jambo muhimu, mambo ya mshahara.
Ah, hiyo ondoa shaka. Ondoa shaka kabisa.
Okay. Basi sawa. Ila kwa kuanza tu sana sana wewe ungehitaji ushauri kwenye nini? Labda mauzo ya kampuni.
Kwenye masuala ya mauzo ya kampuni maana naona kama uchumi umeshuka kidogo.
Oh, okay.
E, kwa hiyo
Hasa hapo kwa haraka haraka hii naweza nikawa nasema nakupa kama advance. Yaani ujue kabla ya kuanza kazi kuna ile kitu nakupa kama advance, chukua hii.
mm, e,
Kwa haraka haraka kwa nilivyoona nanili hapa. Ujue nini hii ni kompyuta sijui laptop kama hii. Hii ni bei sana. Ni bei sana, yani inavyoonekana hii ni ya bei. Hii unaweza ukauza. Hii unauza, ukishauza unachukua yale, kuna vile vioo fulani vina kama vya chogo kwa ajili ya kupunguza budget. Unachukua na ile midude yake mikubwa inakuwa kama tofali. Ile ndio inakaa ofisi kabisa. Unaiweka pale. Afu hela iliyobaki. Sababu hapa hela lazima itabaki. Hela iliyobaki unanunua nguo. Umesoma na sio tu tena eti unanunua labda nguo za kawaida kawaida, unanunua nguo fulani hivi sexy. Unamjua Yami? Yami yule anaimbaga ile kukupenda we. Unaona hiyo? Unakuwa kama Yami kwa jinsi wewe ulivyo. Boss unaonekana kama huna kitambi, kwa hiyo kitovu unakuwa unakifanyaje? Unakiachia hivi. Ukishakiachia kitovu, alafu the way ninavyokuona wewe kidogo mashallah, unapiga vimini fulani hivi. Hakikisha shanga inaonekana kwa hapa juu. Ukimaliza hapo, una target mabosi. Unatoka hapo unatembelea ofisi mbalimbali. Lazima utapata mshefa tu wa kuishi naye. Unaishi naye. Unahakikisha bosi mmoja unamkamata kisawasawa. Ukishamkamata huyo bosi, mpe michezo. Michezo fulani mbalimbali adimu ambao hujawahi kutoa sehemu yoyote. Yule pale ataenda atasimulia tu kwa wenzie. Na licha ya kusimulia, una target mtu ambaye mwenye hela. Umesoma? Ukisha target mtu mwenye hela, yule atakupa wewe hela. Zile hela ndo unarudi huku sasa kwenye kampuni. Ndo hapo sasa unaangalia kipi cha kukiongeza. Umeona eh? Kama baa wanavyoanzaga, kuna watu wanaanzaga na maji. Unajua dada wengine wanaingia pale wanaanza na maji, endapo target zao zinakuwa vizuri, ndo wanakuja wanaweka bia. Sasa hii kama tupo baa, wewe uanzi na maji, wewe unaanza na katoni ya bia. Umeona? Ukishaanza na katoni ya bia inamaanisha wanaokuja wanakuona wewe expensive. Umesoma hapo? Ndio maana mfano huo unakuja vipi, kwa mantiki ipi? Unauza hii. Unauza hii au kwa hapa jinsi ulivyo unaweza ukaanza na TV. Ulimradi kupata vifaa, wenyewe wanasemaga vifaa. Mtoto wa kike anahitaji vifaa. Unasuka nywele fulani hivi zile za kina Nandy, za kina Zuchu kwa ajili ya mvuto. Unaona bwana, unajiweka sexy pale, ukitarget mabosi wako, au wewe umetoboa. Yaani umetoboa kwa sababu kuna watu wana hela. Hey! Kuna watu wana hela bwana, yaani haitaki kuleta mambo mengi. Wewe unavyomuonyesha shape, unavyomuonyesha nini, pale pale hela zinakuja safi. Sasa hapo katika hela zinazoingia, mimi sitaki tamaa. Yaani sitaki kuwa na mambo mengi. Wewe nipe 30%, 70% chukua. Yaani washauri wengi ndo tunavyokuwa. Hatuna tamaa.
Chukua 70 nipe 30%. Unaweka mambo sawa.
Mr. Joseph,
Naam.
nenda nitakupigia simu.
Utanikolo. Kwa wewe utaangalia hapo. Mimi kazi na mimi nafanya siku yoyote. Siku yoyote mimi nafanya kazi. Siku yoyote. Na kwa kushauri kitu kingine. Kama umeona kama pale getini pale asikae yule mchizi. Yaani sura yake inaonekana kama mbaya, na kwa kuna muda watu wanaweza wasiingie, watu wa maana. Yule atatisha tu wezi. Wa mchana kama huwa anakuwa anatisha watu wa maana. Weka pisi. Pisi fulani kali, ambayo hiyo pisi kampuni jinsi inavyoendelea mimi naweza nikatoka nayo, ila sio kwa tamaa, hapana, kwa ajili ya kuijenga hii ofisi. Kwa sababu ukiwa na mtu hapa ndani ya ofisi kazi zinakuwa zinaenda, sisi tunajuana. Haiwezekani eti ofisi kuwepo na wanaume watupu, madam peke yako ndo mtoto wa kike. Umeona hapo, kuna vitu vinakuwa haviendi.
Okay, nimekuelewa. Nenda nitakupigia simu.
Utanikolo. Basi wewe usiache kunipigia simu.
Usijali, wewe nenda nitakupigia simu.
Kama nilivyokuambia, watu wengi walionisikiliza wametoboa. Wametoboa, na kwa maendeleo ya kampuni hakika utatoboa. Kama kweli ukipiga window akili yako ukafatisha nilichokuambia. Yami kitovu nje, hizo zinaitwa target.
Ah, okay.
Target.
Unaweza ukaenda.
Kwa utanipigia.
Nitakupigia simu.
Haya. Kwa simu utaita. Sawa sawa. Kwa na swala la nauli au mimi niende tu.
Wewe nenda.
Haya. Ila sio umeona hapo kama
Nishakuelewa, nenda.
Haya. Haya Mariam. Au cha kufanya kitu kingine.
Nenda, nimeshakuelewa.
Huo ushauri unakutosha.
Unanitosha, nenda.
Uhitaji labda wazee. Sababu ile mimi nimekupa kama advance.
Okay.
Sio kama eti nimemaliza. Hapana.
Ah, nitakupigia simu.
Namba hiyo hiyo. Au hata kama anatokea tena labda rafiki yako, mnakuaga nyie na marafiki, anahitaji tena mshauri, mimi na uwezo wa kufanya kampuni mbili tofauti.
Okay, haya.
Umeona? Wewe utamtaarifu hapo. Sawa.